Wa Stellenbosch ni kama haridhiki kwa namna ambavyo ameamliwa. Wakati wa golikipa Oscarin Masuluke pamoja na wenzake wakijadiliana jambo. Fadlu Davids, presha ni kubwa sana kwake katika mchezo huu, akihitaji kuivusha Simba kwenda fainali ya mashindano haya.
Yeah. Yes. This is Ubaya.
Hata hivyo, mwamuzi anasubiri kwenye VAR waweze kumwambia kama ameona sawa sawa kwamba kuna foul imechezwa pale, akamwambia rudi kwanza golini kule.
Ah, tunashangilia hapo hapo, tusisogee mbele.
Oscarin Masuluke yuko pale. Wakati huo Simba nayo nafasi kama itakuwa ni mkwaju wa penalty.
Yes.
Hatua hizi kuna usaidizi wa referee kwenye video, kwa maana VAR, mfumo maalum wa kumsaidia mwamuzi pale ambapo wanahisi labda hakuona vizuri.
Kila mtu aombe dua yake sasa. Kila mtu aombe dua yake. Yes. Yes.
Wakati wa Shomari Kapombe yuko pale ameshika mpira na wananyang'anyana na Tevin Titus.
Kila mtu aombe dua yake.
Mwamuzi anasemaje? Anakwenda kutazama kwenye VAR kama ilichezwa foul. Uwanja wa Moses Mabhida, Durban, Afrika Kusini. VAR checking. Hapa haki ya mtu haipotei, hapana shaka yoyote. Kuna macho ya nyama, macho ya kibinadamu, lakini pia kuna mfumo maalum. Sasa mwamuzi ameshafika pale, Mohamed Mansur, na kwenye VAR yuko Misri mwenzake Mahmoud Ashur, wakimwambia bila shaka tazama tena. Je, kulikuwa na contact kati ya miguu ya Kibu Dennis pamoja na nyota yule Chumani Busaka? Anayesubiriwa ni mwamuzi, anakwenda kujiridhisha pale kama kulikuwa na foul.
Yeah.
Ilikuwa moja kati ya shambulizi Simba wamelitengeneza. Anayesubiriwa ni Mohamed Mansur,
Refa anasema slowly.
anatoa maelekezo, bila shaka anataka engo nyingine aweze kutazama vizuri zaidi tukio hili ambalo limefanyika ndani ya maguu 18 ya mtu mzima.
Yes.
Wakati huo Afrika inatazama kama itakuwa ni mkwaju wa penalty kwa Simba, na bila shaka Dar es Salaam Tanzania, pressure inapanda, pressure inashuka, wakisubiri VAR iweze kuamua kama ni mkwaju wa penalty kwa faida ya Simba. Hii ni mechi ya mkondo wa pili, nusu fainali. Mwamuzi ameshamaliza kutazama VAR, Mohamed Mansur kutoka Misri. Tunasubiri sasa kumuona anafanyaje. Wacha tuone. Anasema hakuna mkwaju wa penalty, anasema hakuna mkwaju wa penalty, manake hakukuwa na kugusana kati ya Chumani Busaka na Kibu Dennis Prosper. Boli inaendelea, Moses Mabhida, nusu fainali mkondo wa pili, kombe la shirikisho barani Afrika. Ture poteza mpira ule, umiliki wa kandanda Simba anaongoza 50%, bado anajaribu kuingia mbali kule. Simba amechukua mechi mpaka sasa, Stellenbosch wakiwa wamezidiwa ball possession, kwa maana umiliki wa kandanda katika dimba la Moses Mabhida. Cheza vizuri sasa, Fadlu Davids anatazama namna mambo yanavyokwenda na tabasamu ni juu, akiwa katika ardhi ya nyumbani na anaza komani ile. Kibu Dennis Prosper alikwenda kudhibitiwa kwa nguvu sana na Chumani Busaka. Ilikuwa ni vita kweli kweli. Karaboue Shasa Shamu cheza na golikipa Musa Kamara Pinpin Spiderman Abdul Razak